We, saseni watu wangu, watu wenye hamjuangi, mnasikianga tu Kemboi Kemboi na hamjui ni nini. Ebu angalieni hii video. Mnaona hao wasichana? Acheni niwaambie, so inakuanga hivi. Jina Kemboi ilikuja from Ezekiel Kemboi, mkimbiaji. So kuna wasichana wenye wanafanyanga kazi huku Gulf. Unajua mtu ukikuwa kwa mwajiri wako na unataka kutoka nje, watu wengi wanakuanga yani wamefungiwa such that ujue, alafu na kwa hizi nyumba kuna makamera CCTV ziko mpaka nje, so wengi wanakuanga wamefungiwa. So ile chance umepata ya kwenda kutupa takataka, unatokanga na takataka unatokanga na nylon paper bag, unajifanya unaenda kutupa takataka, kumbe ndani kuna manguo zako. So unajifanya kama unaenda kutupa takataka. So ukifika pale nje, wewe hiyo time unakuwa umeongea na mtu wa taxi. Unajifanya unatupa takataka, alafu sasa hapo ndio unatoka mbio. Unatoka mbio, unakimbia ukitafuta mahali taxi mlikuwa umeongea taxi isimame. Unaenda sasa unadadia taxi yako, inakupeleka mahali ulikuwa unataka. So guys, hii jina Kemboi tunaitumianga, watu wengi hawapendi sana because Makemboi by the way wameharibu hii jina. Ilikuwa jina inaonekana ikiwa smart sana. Jina ilikuwa yani inaonekana iko na value because Makemboi wengi tunajua tu huko nje kuna pesa. So ukisikia jina Kemboi unajua huyu mtu, ai, huyo mtu ako na pesa because huko nje kuna pesa kuliko ndani. Unapata pesa yenye mtu wa ndani analipwa, mtu mwenye ako nje analipwa times 2 or times 3. So tulikuwa tunajua ni watu wenye wako na pesa. But saa hizi hiyo jina iliharibiwa. Saa hizi hata mtu akitaja tu Kemboi, kama hii video saa hizi nimetaja Kemboi, yani unaona hiyo kitu yani haiko sawa, cause Kemboi siku hizi wamekuwa na tabia mingi mbaya sana, kuchapa watu, kuuana, kufanyana unyama, you know, wao ndio wengi wenye wamebeba ma lesbian au makemboi. And Kemboi kwa jina ingine acha tuseme ni runaway, ni mtu mwenye ametoka kwa mwajiri wake sasa akakimbia akaenda kufanya kazi huko nje. Yeah. So guys, nilikuwa nataka muone venye wasichana huwa wanatoroka kutoka kwa mtu kwa boss wake. Nakwambia hakuna kitu inakuanga risk kama hiyo kutoroka. Mi by the way niliwahi saidia msichana mmoja. Huyu msichana alikuwa anafanya kazi another city. Alikuwa tu huku Baghdad, alikuwa another city. And akaniambia mashida zenye alikuwa anapitia. Tukaongea na agent wake, agent wake akakosa kumsaidia. Tukaongea na ofisi ya huko, ofisi ikakataa kumsaidia. Na alikuwa mbali, hakuwa hata Baghdad. So mimi nikamwambia sasa, akaniambia sasa mimi naweza Kemboi kama nitapata mtu mwenye anaweza nisaidia. So tukatafuta mtu. Huyu msichana alikuwa anafanyiwa madharau kwa hiyo nyumba, alikuwa anafanyiwa madharau mbaya sana. So tukatafuta mtu wa kumsaidia. Na sasa tukapata taxi. So huyu msichana alinipeanga story akaniambia yeye alitoka, yani alitoka kwenda kutupa takataka. Akatoka na kapepa bag na manguo zake. Ati ile time alifika hapo kwa takataka alijifanya kama amerusha but hakurusha. Ati alienda mbio. Ananiambianga hakuna mahali aliangalia nyuma. Alienda mbio. Alafu the funny thing ni ati akitoka, alikuwa ananiambia akitoka aliacha madamu wake amesimama hapo na akaona ameangalia hiyo nylon. Yaani I think ni venye mtu huwa anapata ile kusuku but anasema ah, hapana, hapana. Hivyo ndivyo alifanya. Ati aliangalia hiyo nylon hivi but sasa akakuwa like ni tena ni kama hana interest. Yani huyu msichana sasa alitoka hivyo na akatoka mpaka wa leo hajairudi kwa hiyo nyumba. Hao watu maybe walimtafuta wakachoka. Ai, saizi ni mwaka inaenda, mwaka inaenda. I think hata mwaka imeisha kutoka time yenye huyo msichana alitorokanga. Yeah, so kutoroka sometimes ni kuzuri but kama unapitia, tuseme unapitia mateso, It's good utoroke, yani usikae tu hapo mateso zikumalize. But kama upitii mateso, sometimes nasemanga ni poa, unafanya kazi, unavumilia pia ujue ukiwa huku au watu wamekutoa Kenya, wamelipa pesa zao kukutoa Kenya kukuleta huku, so maybe unaweza toroka kama huku unapitia mateso, ati umeenda huko nje juu ya tamaa ya pesa, uende upate mambo mabaya, cause hao watu wamekugharamikia, wametoa pesa zao, at least ndio ukuje uwafanyie kazi, but na wewe ukifika huku uko na njia zingine. So guys, nilikuwa tu nataka, by then nilikuwa tu nawaletea tu hiyo video at least muone venye watu huwa wanatoroka au wanaitwa kemboi, runaway. Hey, na inakuanga risky, inakuanga risky, achani niwaambie, cause hey, huku kwanza huku na nimeona wasichana wengi sana wakitoroka, mabosi zao wanaweka Facebook wakisema tunatafuta huyu msichana, mkimuona mtuambie. So inakuanga ni risky, but watu huwa wanatoroka. So guys, nilikuwa nataka muone hiyo, nawapenda sana na mkuwe na wakati mwema. Have a nice time. Mwah. Bye bye.